Lakini kwa hakika hamu kubwa, na hii tukubali tu, ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuona mkulima kama alivyo mfanyakazi na yeye anafaidika na jasho lake. Sisi tuna siku ya wafanyakazi, siku ya wafanyakazi ndio kila mtu anaeleza matatizo ya wafanyakazi, na ndipo serikali inafikiria ifanyeje katika kuhakikisha kwamba wafanyakazi wako katika hali bora. Tuna siku ya wakulima, tunaonyeshana mifugo na kadhalika, lakini tunatembea mabanda na kadhalika, lakini tungetaka vile vile wakulima wawe katika hali bora, wawe katika hali bora, na wale ambao wana facilitate, kwa sababu hata kama mkulima akiwa mkulima mzuri akavuna, kama hajapata mnunuzi hajafaa. Na wale wanunuzi tunajua wanatusaidia, na wao wawe katika hali bora, na zile tozo zionekane wazi, zisije zikatozwa kwa kukisia, lakini zisije zikatozwa kwa upungufu wake.
Mazao haya kwa namna moja au nyingine yalikuwa ni holela holela, kwamba serikali haijui kitu gani kinaendelea, hatujawarasimisha hao ambao wanashughulika kwenye hii shughuli ya kilimo, basi kukosekana transparency, uwazi ambao ukaleta shida kwenye kwanza kwa serikali kuweza kutambua takwimu ambayo tukaweza kuzijua ili tujipange vizuri kimkakati kuweza kuleta maendeleo zaidi, lakini vile vile kuhakikisha kwamba tunaweka mipango thabiti ya kuhakikisha maendeleo yanapatikana.
Mgeni rasmi, pia sasa hivi tuko zaidi kwenye spot market ambao tunasema mauzo ya papo kwa papo, lakini tunakoelekea huko mbele katika maendeleo ya baadaye, kuruhusu pia mauzo ambayo ya mikataba ambayo itasaidia wadau kujikinga na mabadiliko hasi ya bei, risk management, ambapo bidhaa kama futures contract, ambapo mkulima anaweza kauza mazao yake hata miezi 3 kabla mavuno, na mwenye kiwanda anaweza kanunua naye bidhaa anazotaka kwa ajili ya processing hata miezi 3 kabla hizo bidhaa kuwa tayari. Hizo naita future contract. Sasa hivi bado tunafanya utafiti, lakini pia hii spot market ambayo tunaifanya sasa hizi ndio msingi mkubwa sana wa hilo soko ambalo tunategemea huko mbele kuja kulianzisha ili watu waweze kujikinga na hayo mabadiliko hasi ya bei.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utekelezaji wa mfumo wa stakabadhi za ghala umefanikiwa kwa kiasi kikubwa katika maeneo mengi nchini, lakini bado tumekuwa hatujaweza kupata njia sahihi ya kufanya katika mikoa hii ya kanda ya Ziwa. Na niseme wazi, wananchi wamekuwa wakituhoji kwenye mikutano mbalimbali tunapokwenda, kwa nini kwetu hampo? Kwa nini kwetu hampo? Kwa hivyo tunakuja leo tukiwa na nafasi tena hii ya kuja kuzungumza na wadau, lakini msingi tukiwa tumetazama na kutathmini ni namna gani bora zaidi mfumo huu unaweza ukatekelezwa. Nilizungumza juzi ya kwamba hatuwezi kuwa na mfumo wa stakabadhi za ghala ambao unatekelezeka kwa namna moja katika nchi nzima. Ni kwa sababu ni wazi kwamba kila mkoa una taratibu tofauti, una mapokeo tofauti, lakini kikubwa zaidi umekuwa ukijishughulisha na shughuli zake mbalimbali tofauti na maeneo mengine.
Ili mfumo uweze kufanya kazi, uwepo wa vyama hivyo na uwepo wa vyama, maghala ya kukusanyia, lakini pia uweledi wa viongozi wetu pamoja na watendaji kwenye vyama. Hilo tutahakikisha kwamba tunalisimamia. Mkulima anapofika katika chama chake cha ushirika atapima mzigo wake, na kwa sasa tunahamasisha pia uwepo wa mizani ya kidigitali. Tumeanza katika maeneo ya kusini na maeneo mengine kule kwa mkoa wa Kagera kwenye kahawa, lakini pia kwa ukanda huu tunaendelea kuhamasisha kupitia vyama vyetu vya ushirika. Pamekuwepo na changamoto pia za wakulima kuwa wanalalamika, kwa hiyo tumeliona hilo na tumeweka kwenye mipango yetu mbalimbali kuhakikisha kwamba sasa vyama vinaelekea kutumia mizani ya kidigitali. Kwa hiyo itakuwa ni jukumu letu, lakini pia hata kama mizani hii inakuwa bado haipo katika haya maeneo, lakini bado mizani hiyo tunasisitiza kwamba ipimwe na wenzetu wale wa wakala wa vipimo, na itatumika, itaendelea kuhakikiwa mara kwa mara.